Jana nilikuletea matokeo ya views ya video ya Alikiba katika saa 14 tangu iwekwe YouTube. Namba ambayo ilikuwepo katika kipindi hicho ilikuwa ni views zaidi ya 300,000, na nikasema kwamba kwa spidi ambayo inaendelea video hii ya Seduce Me yake Alikiba inaweza ikafikisha views milioni 1 katika siku 3, lakini imeweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku 2 kasoro, kwa sababu iliwekwa tarehe 25 alfajiri ama usiku wa manane, na sasa hivi ni ninapozungumza sasa hivi ni tarehe 27 saa 6 dakika 29, tayari imefikisha views milioni 1. Ninavyokuambia hivi views nakimbia kwa kiasi cha ajabu sana, kwa sababu nikirefresh, nimerefresh ndani ya dakika moja, nimekuja kurefresh tena nikakuta kwamba zimepiga 4,000 kwa wakati mmoja. Yani views zinavyokimbia ni ajabu sana. Kwa mfano kama sasa hivi hapa nataka nijaribu kitu, napozungumza sasa hivi hapa views ziko 1,009,617. Okay. Na refresh na refresh na views ambazo zinakuja so far sasa hivi nimerefresh hapa na views ambazo zimekuja sasa hivi ni 1,010,492. Kwa hiyo 1,000 katika muda wa labda tuseme wa sekunde 30 ama dakika moja tayari views 1,000 zimeangaliwa, ama views 1,000 tayari zimekwisha ingia katika video ya Alikiba. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kwa single hii ya Alikiba, na pengine hii inaweza kawa the most successful single kwake kwa namna ambavyo namba zinavyozidi kwenda zinakwenda kwa kasi ya ajabu sana. Naamini kabisa mpaka inafika labda mchana wa saa 6 tarehe 27 kutakuwa kumeongezeka views zingine zinazoweza kufikia hata 150,000 ama 200,000. Speed yake ni kubwa sana, au hata inaweza kafika 300,000 kwa sababu ninavyoona inazidi kwenda kwa kasi zaidi na zaidi. Kwa hiyo hongera sana kwa Team Kiba, mashabiki wake, yeye mwenyewe pamoja na uongozi wake. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia upande wa pili wa video ya Diamond Platnumz, kwa sababu zimepishana kidogo hizi video, hiyo ya Alikiba ilianza na ikaja ya Diamond pamoja na WCB nzima, ambayo yenyewe ilikuwa ni kama baada ya masaa 10 ama masaa 12 ikawa imeachwa hivyo, wao walitoa kwa kushtukiza. Na nilikuwa nimekwisha angalia pia pale nyuma, ndani ya masaa 15 ilikuwa imeshaangaliwa kwa zaidi ya mara 300,000, vile vile kama ambavyo ya video ya Alikiba ilikuwa imeangaliwa. Lakini sasa hivi mpaka nazungumza hapa sasa hivi, tangu iwekwe pia hiyo tarehe 25, lakini ilikuwa imechelewa, ina views 592,514. Spidi yake ni kubwa pia, lakini kwa ninavyoona spidi ya wimbo wa Seduce Me wake Alikiba inaona kama spidi imekuwa kubwa zaidi, lakini hiyo inakuwa bado hatuwezi kubaini kwa mpaka pale ambapo hii pia ikifikisha muda ule ule ambao hiyo video ya Seduce Me imefikia, tutaona basi kama zinaweza kuwa zimekwenda sawa, lakini zinaongozana. Video ya Alikiba iko namba 1 katika trending videos, na video ya Diamond pamoja na WCB nzima ya Zilipendwa iko na katika namba 2 ya video ambazo zina trend katika YouTube. Kwa hiyo haya ni mafanikio kwa hongera kwa Team Kiba na hongera pia kwa Team Diamond na muziki wa Tanzania kwa ujumla. Kama competition hii itaenda hivi bila kile ambacho kiliendelea hivi karibuni, nadhani mambo yatakwenda vizuri zaidi. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili usipitwe na mambo mengi zaidi.